Nikupe nafasi kidogo kabla sijauliza swali jingine, walau uzungumze na vijana, lakini ni wa kike kwa wa kiume, ambao pengine nao wanaweza wakasikia simulizi hili zuri wakasema, ah, kama mkata miti ameweza kuwa bruda, kwa nini mimi nisiwe mtawa? Kwa hiyo hebu zungumza nao, na pengine kama una neno lolote la kuwasihi kwa miito, karibu.
Asante. Kwa vijana tena hapo sijui ninazungumza na vijana wa Tanzania, lakini na vijana wa dunia pengine.
Ndio.
Lakini ni nzuri kama vijana wajue pia kwamba wao ni hazina. Na kama ni hazina, hazina kama haitumiki na kama inatumika ovyo, umaana wake unapotea. Na kujua kwamba ni hazina ni jinsi mwenyewe unavyojiweka na kutenda. Kwa hiyo tungetegemea vijana wajitambue na wajitambulishe kwenye jamii kwamba wao wana maana na jamii iwategemee.
Tegemea. Vijana wana, kwani vijana hawana maana jamani, mbona mnatuonea?
Mimi nafikiri nasisitiza kwamba ni nzuri wajione, kwa sababu wakati fulani mambo mengi they are psychological.
Aha.
Yaani ukijisikia wewe mimi ni hopeless, mwisho unakuwa
Hopeless.
naomba lazi neno hilo ni nzuri. Sasa ukijisikia mimi nafaa, kwa kawaida unaelekea kufaa.
Kufaa
Sasa na unajiunda mwenyewe. Kwa sababu mzazi, mwalimu, sijui nani wanasaidia mpaka mahali fulani.
fulani
Mahali pengine inabidi hata wewe uchanganye na za nani?
za kwako.
Changanye na za kwako.
Za kwako ndio.
Sasa kwa vijana ningefikiri pia watambue pia kwamba tumezaliwa kwa ajili ya wengine. Na kuzaliwa kwa ajili ya wengine ina maana hii kwamba yani chochote utakachofanya duniani unahudumia watu, iwe for gain or not. Inawezekana wewe Jugo hapa umefika for gain, lakini unanihudumia mimi na unahudumia jamii nyingine.
Nyingine.
Sasa ni nzuri kujua hii kwa sababu ukijua unapotoa huduma unaelekea kutoa huduma kwa upendo, kwamba namhudumia mwenzangu no matter ananipa au hanipi.
Au hanipi.
Na nipo kwa ajili yake kwa sababu sina maana kama huyu hayupo. Sasa na hata tunapofika kwenye wito, mimi ni Mbenediktini. Sisi wa Benediktini tuna kazi mbili tu, hatuna kazi nyingi, tuna kazi mbili tu. Kazi ya Benediktini ni kusali na kufanya kazi basi.
Na kufanya kazi.
Lakini mimi nafikiri view yake ni kubwa kwa sababu hizi kazi mbili zinahusu maisha mazima ya binadamu, kwamba binadamu anahitaji kuishi, lakini pia anahitaji kumjua Mungu.
Mjua Mungu ndio.
Kwa sababu sala pia inamsaidia mtu psychological. Kwamba inafanya healing, inafanya motisha na inamsukuma, inamtia moyo kwamba inawezekana. Na kwa hiyo ni nzuri kama mtu anasali. Na wakati fulani inafanya pia consolation, tungesema kwamba inakusaidia kujua mimi sio wa mwisho duniani, wapo wengine, lakini pia mimi na maana. Na sala pia inakufanya uwe chini ya usubmit nguvu yako au maweza yako au mambo yako chini ya nani? Ya Mungu. Halafu tunapofika kwenye kazi inahusu maisha, kwamba alisema Hitler na mwenzake Mussolini, survival for the fittest.
For the fittest.
Otherwise you are going to perish.
And the strong will survive, the weaker will perish.
Na
Ndio.
sasa ili tusiperish, we have to work.
Ndio.
Na ukimfuata mtakatifu huyu wa kwetu kule wanamuita ni baba wa Ulaya, kwa sababu watawa wake walipoingia Ulaya huko Italia na so forth, alikuwa na moto huo huo wa kazi. Sasa kwa kuwa alikuwa na moto wa kazi, watawa wake walikuwa wanafanya kazi sana.
Sana.
Ni kati ya walioleta mabadiliko makubwa huko Ulaya ya kimaendeleo.
Maendeleo.
Kwa hiyo tunahitaji pia mtawa Mbenediktini alete mabadiliko ya maendeleo kwenye jamii.
Mabadiliko.
Kwa mantiki hiyo tunasema Mbenediktini pia lazima alete kitu kinachoitwa civilization.
Sawa.
Kwa hiyo vijana ningewaomba pia kama wanataka kujiunga na sisi wa Benediktini wa Peramiho, inawezekana tu wanakaribishwa kwa mikono miwili na watapata malezi ya Kibenediktini, watalelewa na watapata tunu za Kibenediktini na wanakaribishwa kufika Peramiho. Kwa sasa abasia yetu ina nyumba mbili, ina nyumba moja hapa na nyumba nyingine Uwemba, lakini abasia ni hapa na malezi yanafanyika hapa hapa. Na baada ya hapo kama inatakiwa uende missionary na nini, ndio naenda mission.